Na napenda niseme neno moja la msingi sana. Tumekuja hapa ili watu waliofungwa wafunguliwe. Narudia tena. Tumekuja hapa ili watu waliofungwa wafunguliwe. Kuna watu wamefungwa wanajua wamefungwa, na kuna watu waliofungwa hawajui wamefungwa. Neno la Mungu litawaambia watu waliofungwa kwamba wamefungwa na litawafungua. Na litawafungua wale wanaojua wamefungwa. Kwa kama kuna mama amefungwa na ajui amefungwa, atafunguliwa hata kama ajui. Haleluya. Na kama kuna mama amefungwa na anajua amefungwa, hata kama anajua hatafunguliwa. Kwa hiyo ujue usijue, maadamu umefungwa lazima ufunguliwe katika uwanja huu, katika siku hizi 8 ambazo tumefika kwako. Sema amen. Kama nyumba yako imefungwa, na ninasema hivi, najua vyombo hivi vinaenda mbali. Wanaofunga ni watu na wanaofungua ni watu. Wanaofunga wanafunga kwa nguvu ya giza, na wanaofungua wanafungua kwa jina la Yesu. Wanaofungua ndio sisi tuliokuja hapa. Na hiyo ndio ajenda yetu tu, hatuna ajenda nyingine. Aliyefikiri tuna ajenda nyingine amekosea. Sisi tuna ajenda ya kufungua waliofungwa peke yake. Amen. Amen. Tunataka tukiondoa miguu yetu hapa Shishton, tuache shuhuda. Na atakayekuwa na ushuhuda ni wewe, kwamba hakika siko kama nilivyokuwa. Amen. Na hapa yuko Mungu. Atakayejaribu kuharibu mkutano huu, tusilaumiane. Narudia tena. Na kuna kitu kinaitwa kubip. Nani anafahamu kubip? Ile unapigia mtu simu inaita, alafu unakata hajapokea, ndio inaita kubip. Unamwambia aidha nataka kukupigia au kuna kitu unataka kumwambia ili achukue simu yake. Wakibip si tunapiga. Tunaelewana? Kwa hiyo tusilaumiane watakapopokea simu zetu. Tusilaumiane. Moja, ninatangaza hivi kwa uhalali kabisa, kwa sababu hapa tuko kihalali kwa Mungu, kwa serikali, tuko kihalali. Kwa mtu atakayeingilia, tusilaumiane. Tuna uhalali wa kushughulika naye. Na ninajua wanadharau kwa sababu mmesikia maneno kama haya sana, lakini subiri mpaka tumalize siku hizi 8, utaona. Ndipo utajua tunaongea katika Bwana. Hapa tumekuja na Bwana, wala hatujaja kujitambulisha sisi. Hapa tumekuja kumtambulisha Bwana, na atakayezuia Bwana akitambulishwa atakuwa ameshika simba sharubu zake.